Maswali zaidi yanaendelea kuibuka kuhusu chanzo cha mkasa wa ndege uliosababisha vifo vya wanajeshi 10 akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla siku ya Alhamisi katika eneo la Kaben, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Safin Achieng' Ouma anatupa simulizi ya wakazi walioshuhudia ajali hiyo na pia kutueleza majukumu ya mwisho ya Jenerali Francis Ogolla kutoka kaunti ya Nairobi hadi Pokot Magharibi alipokumbana na mauti.
Siku ya kwanza ya maombolezo ya kitaifa kufuatia vifo vya wanajeshi 10, miongoni mwao akiwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla, maswali yakiendelea kuibuka kuhusu kilichosababisha mkasa wa ndege wa Alhamisi katika eneo la Kaben katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Jenerali Ogolla na maafisa wenzake walifariki wakiwa katika ziara ya kikazi kukagua hatua zilizopigwa katika operesheni ya kumaliza uhalifu katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Jenerali Ogolla alitarajiwa kuzuru shule za msingi za Chesitet, Chepoton, Keisa na Sablimoi na shule ya upili ya Cheptulel ambazo zilikuwa zinakarabatiwa ili kuwa tayari kutumika na wanafunzi muhula ujao. Ziara yake ilianza katika kaunti ya Nairobi hadi eneo la Chesitet katika kaunti ya Baringo, kisha akaelekea hadi kituo cha operesheni cha Kainuk Forward katika kaunti ya Turkana ambako aliwahutubia wanajeshi. Kisha marehemu Ogolla na wanajeshi wenzake waliandamana kuelekea Chesegon katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo alizindua shughuli ya ukarabati wa shule ya upili ya wavulana ya Cheptulel. Baadaye alianza safari ya kuelekea katika shule ya mafunzo ya wanajeshi katika kaunti ya Uasin Gishu, ila ndege iliyokuwa imewabeba ilianguka muda mfupi baada ya kupaa.
Hiyo ndege ilikuwa na ngurumo mbaya sana, hiyo propeller yake ilikuwa inazunguka kwa njia mbaya. Hata sisi wenyewe wenye tulikuwa tunafanya kazi kwa shamba tulikuwa tunadhani mkubwa amekuja leo kutembelea kwa shamba, kwa sababu tulikuwa tuna karibu tukule lunch. Lakini kwa bahati mbaya kumbe ndege ilikuwa inaanguka.
Wakati saa 8:30 ikapita shamba letu, tukasikia ngurumo mkali wa helikopta kubwa la jeshi. Sasa tulikuwa nafikiri inatua shamba yetu, lakini ikatua. Wakati ilishika chini, tukasikia sauti mkali sana. Sekunde kidogo tukaona moto imeshika.
Jenerali Ogolla alikuwa anatumia ndege aina ya Huey ambayo imetengenezwa na kampuni ya Bell Helicopter na inayotumika sana katika shughuli za kivita. Wafanyikazi wa shambani katika eneo la Kaben wakielezea walioshuhudia ndege hiyo ilipoanguka.
Wakati tukaenda hivi tukapata ndege imetawanyika kila kona, tukapata watu wameungua na moto mkali ilikuwa. Tukaingia ndani tukatoa watu wenye walikuwa wamenusurika katika hilo ajali la ndege.
Wenye tuliwasaidia walikuwa mili karibu 8 7. Wanne walikuwa majeruhi, alafu mmoja alikuwa hali yake haikuwa mbaya sana.
Rais William Ruto alitangaza kuwa tayari uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo inaendelea chini ya uongozi wa idara ya jeshi la wanahewa. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.